Natumai basi kwa pamoja nami pale katika sehemu ya Himizo, kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5 mstari wa 10 na vile vile pia mstari wake wa 14. Kwa hiyo fungua nami pale tusome kwa pamoja Wafalme wa Pili sura yake ya 5 mstari wa 10 na mstari wa 14. Biblia yangu inasema hivi: Elisha akamtuma mtumishi wake amwambie, nenda ukaoge mara 7 mtoni Yordani, nawe utapona kabisa. Tuvuke mstari wa 14. Biblia inasema hivi, verse 14, kwamba basi Naamani akateremka mtoni Yordani akajitumbukiza humo mara 7 kama alivyoagizwa na Elisha mtu wa Mungu, naye akapona kabisa, ngozi yake ikawa imara na yenye afya kama ya mtoto mdogo. Naam, naposoma pale mpendwa msikilizaji, ninapotafakari juu ya kifungu hiki, nikawa tafakari tu kuhusu jambo moja ambalo mara nyingi jambo hili latufanya tukose mambo mengi sana. Kitu ambacho kinatufanya tukose kuenenda katika level ambayo inafuata ni kitu ambacho kinafanya tukose kupata waume wale ambao wanataka wamefika umri wa kuolewa au kuoa wakose kupata wake. Ni jambo ambalo linatufanya tukose kupata uponyaji. Kuna kitu kimoja tu ambacho kinafanya tukose hivi vyote. Si uponyaji, si ndoa, sio watoto, sio next level na kadhalika. Tunakwama tu katika level moja. Ni kipi ambacho kinasababisha hayo yote? Ukiangalia pale utapata kujua kwamba ukiangalia mstari wake ambao tumesoma kwanza wa 10, ni kwamba Naamani alipoenda, alienda kwa huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu, akijua kwamba nitaenda kwa mtumishi wa Mungu, number 1, ataniwekelea mkono, ataniombea, atapokea zawadi ambazo nimekuja nazo kwa furaha, alafu aniombee zaidi ndio niweze kupona. Lakini la ajabu ni kwamba alituma tu mfanyikazi akamwambia, enda mwambie aende aoge katika ule mto mara 7. Ai, jamaa akaangalia akaona, yani hata huko kwetu hakuna mito. Ndio yani nimekuja all the way nikuje ndio nioge kwa mto. Kwani hakuna maji hata kwetu? Akawa anaudhika. Lakini akaambiwa na wenzake, enda tufanye tu kila vile ambavyo imeagizwa. Na akaamua kufuata maagizo. What if hangefuata maagizo? Je, angepona kweli? Tafakari pamoja nami, kama hangefuata maagizo angepona kweli? Ni swali ambalo najiuliza tu pale wakati ambapo basi Naamani ilibidi afuate maagizo ndipo sasa basi akaweza kupokea uponyaji. Na napoangalia pia pale, labda ukisoma katika kwa wakati wako utasoma kitabu cha Ruthu ama Ruth chapter 3 verse 1 to verse 5, utapata kwamba alikuwa anapewa maagizo, anaambiwa enda ujipake mafuta hivi, ufanye hivi na vile na vile, akafanya mambo kadha wa kadha. Na alipofanya hivyo basi, ukiangalia mwishowe alienda akapata Boaz wake, alienda akapata mme wake. Ni visa vingi tu naweza nikaangazia ama nikagusia ili ukapata kuona yale ambayo nazungumzia, lakini kile cha muhimu zaidi pale nakwambia ni kwamba ni maagizo au alifuata. Huyu ambaye alihitaji uponyaji akapata uponyaji, huyu ambaye alikuwa anahitaji mme basi akapata mme, na maisha akasonga mbele. Mpendwa msikilizaji, sijui ni lipi ambalo tamani Mungu akapate kutendea. Najua kwamba ukifika mahali ambapo basi utafuata maagizo kikamilifu, bila shaka kuna vitu utapata. Wangapi ambao tumekosa promotion katika kazi zetu kwa sababu hatukufuata maagizo? Ni wangapi ambao tumepoteza kazi kwa kutofuata maagizo? Ni wangapi ambao kwa sababu tunapoongea relationship zimeharibika kwa kutofuata maagizo? Ni wangapi ambao tunaongea saa hii walifukuzwa nyumba ambako walikuwa wanaishi kwa kutofuata maagizo? Najua unasema Victor, ni mimi naongea juu yake. Yes. Following instructions. Pastor wako akakwambia, pastor ametoa matangazo kanisani tufanye hivi, ama kiongozi wa kanisa pale, mchungaji, reverend, bishop na kadhalika, amepeana mwelekeo kwamba tufanye mambo hivi, lakini umekataa, umekaidi tu, sasa sifanyi. Sasa hizo unataka wakati una issues umpigie simu akuombee. Atakuombea ndio, lakini what about the anointing you don't respect? Hayo ni maandiko. Haya. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, kufuata instructions ambazo tumepewa itakusaidia kusonga katika level nyingine. Hata kama unamzidi umri yule ambaye ni mkubwa wako, akikuelekeza fanya hivi, Mungu aliweka pale na kusudi. T. Hata kama basi umesoma kumliko, T. Mzazi wako anapokuelekeza kitu fanye, hata kama ulienda university ya kufika hata secondary school, tii kile ambacho amekwambia, mradi tu si dhambi. Kwa hivyo si Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji katika yote. Najua kwamba tukifuata maagizo kuna mashetani nyingi sana hazitatusumbua maishani, za kukosa kuolewa, kukosa kazi na kadhalika na kadhalika. Ni mengi tu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tuzidi kufuata maagizo.
Hata maagizo ya serikali. Wangapi ambao wamepata ugonjwa, wameambukizwa tu ugonjwa kwa kutofuata maagizo serikali imepeana kupitia kwa Wizara ya Afya? Kusikiza instructions ni muhimu. Wangapi wameanguka mtihani kwa kutofuata maagizo? Kuna mmoja alipewa pepa, wameandika maswali rahisi yako class 6 7 pale, na maswali yameulizwa maswali kama ya class 2 class 3. Kwa hivyo akawa pale wameleta mtihani na wamepotea dakika chache, wanasema in 10 minutes ukuwa umemaliza huo mtihani, maana ni wa class 2. Jamaa wameangukia paka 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 paka, wanafanya wanafanya, wanaona is 10 minutes kabisa, exam nzima utamalizaje in 10 minutes? Kumbe instructions pale juu ni kwamba answer none of the below questions. Ndio swali, answer none of the below questions. Na sasa hizo anaweza kujibu. Kumbe swali ni can you follow instructions? Can you read and understand the instructions? Wangapi tumepoteza vitu vingi kwa sababu ya kutokuwa makini na masuala kama hayo. Mungu atusaidie sasa kwamba tuzidi kuerevuka, tutende sawia na vile ambavyo Mungu amekusudia. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, katika yote tuzidi kumtazamia na ni Mungu mwaminifu. Kama ujumbe unakubariki, make sure umesubscribe kwenye channel hii, tafuta Victor Mandala, kwenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu ukiandika hivyo utapata himizo mojawapo chini yake. Ukiklik tu kwa video mojawapo chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, then baada ya pale kando yake kuna alama ya kengele, notification bell, click hivyo basi utakuwa notified every other time tunapo upload anything kwa YouTube kwenye channel hii. Na kando na hayo, ukiambiwa sign in wakati umeclick subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu uendelee vile ambavyo tumesemezana pale. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, unapojibidisha ku make sure umesubscribe na ushare ujumbe huo, kwa pamoja tuhubiri Injili, au sio? Mungu nakushukuru kwa mpendwa huyu, muonekanie kwa yote, mshindanie, maana unaweza. Katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Naam, kwa wale ambao wanatizama kwenye YouTube, Mungu akutende wema. Chini tu ya video hii, yule ambaye anatizama pale, hapa chini kuna neno subscribe imeandikwa in red. Kwa hivyo click tu kwa hiyo neno subscribe, then baada pale ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako ni sawa, lakini usipoambiwa ujue kwamba gadget yako Gmail account iko active. Twa sign in na Gmail account kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo tunapo upload anything. Iwapo basi ukimaliza kusign in, kusubscribe, then una click, kuna kalama ka kengele, una click notification bell, alafu pale juu inakuletea options tatu. Ile ya juu ni kengele na tualama hivi kuonyesha kwamba itakuwa alert. Yes, click kwa hiyo ya juu itakuwa vyema zaidi. Sasa uzuri ni kwamba unapopeana Gmail account yako, hapo ndipo tunapo upload anything unatumiwa link ya kile ambacho tumeupload, na vile vile pia unatumiwa kando na link unatumiwa pale kwa email alert kuambia kwamba something titled hivi hivi na hivi imekuwa uploaded right away. Kwa hivyo basi la kufanya, hauna kazi ya kwenda kwa mtandao, kwa YouTube kwanza kusearch. Hapo hapo tu kwa email, kwa hiyo link una click your link. Ukisha click moja kwa moja itakupeleka kwenye video penye ipo ile ya YouTube, alafu uweze kuwatch. Ni kurahisisha mambo. Kwa hivyo make sure, kwa sababu ni kurahisisha, make sure basi nao umesubscribe hii leo. No, na vile vile kama kusubscribe, make sure kana kusubscribe, make sure umecopy hiyo link, share na marafiki, waambie kuna ujumbe hapa na kadhalika. Tuzidi kutiana moyo na waambiwa subscribe, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Mimi hapa ni ndugu yako hapa Victor Mandala, ukipenda VMM, nawapenda sana. Na katika yote follow instructions na utafaulu maishani. Shalom.